MFALME Zumaridi.
Sema amina kanisa. Kwa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ni mzabibu, lakini na mimi nategemea kwa Mungu Baba. Ninyi ni matawi, mnatakiwa nyie matawi mnisikilize mimi, kwa maana mimi ndio niliyewashikilia. Nikiwakataa mimi, ninyi hamwezi kufanya kazi ya Mungu bila mimi. Mimi ndio niliyewashikilia mimi. Yesu anawaambia mitume, na ndivyo ilivyo sasa hata leo kwako. Zumaridi ndio aliyekushikilia wewe. Zumaridi akifanya hivi akakuacha wewe, umeteketea, huna ujanja. Tawi ukilikata kwenye mti, naomba nikatie tawi hapo kwenye mti, niletea hapa. Mimi napenda kufundisha kwa mifano. Sema amina, maana mfano sio. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mzabibu, watoto wake walikuwa ni matawi. Je, tawi laweza dumu na kustawi likiwa peke yake? Hili ni tawi. Sema amina, maana mfano. Ameenda kulikata kwenye mti. Hili nikiliweka hapa, ukija kesho hautalikuta kama jinsi ilivyo hivi. Utakuta limesha sinyaa kesho au jioni. Kesho lazima kusinyaa, ndani ya siku 7 limekauka tayari. Ule usamani, chembe chembe za Mungu ndani. Mwanadamu anapomwacha Mungu, zile chembe chembe zinaenda zinaisha taratibu, zinaisha taratibu, zinaisha, mwisho wake anakauka, ndani yake anakuwa hana chochote cha kimungu, kwa sababu hayupo kwenye tawi. Na unakuta sasa anavamiwa na maroho machafu ya kuanza kutukana. Wewe ni tawi hili liko hapa, wewe uko hapa katika leo, mimi ndio nimekusimamia wewe. Sema amina, Bwana mfalme. Hii mtu unayoiona kijani inatoka kwangu kwenye huu mti ambaye mimi hapa nimesimama, ndio unapata rutuba kwa kupitia sheria za Mungu. Na hizo sheria ukizifuata ndio unakuwa hivi wa kijani. Usipozifuata sheria za Mungu unakauka. Unakuja kanisani, katika ulimwengu wa roho wewe ni kuni, kuni, lakini unashangilia, unapiga makofi, unacheza muziki, unafurahi baba yako, sheria za Mungu zifuate, unakuwa kuni. Ili kusudi upate kuwa hivi kama hivi simba ya kijani, simama hapa tu, unaona hii ile hapo, sio ile imenyooka hii. Hii ameenda kulichuma kwenye mti sasa hivi, kaenda kuchuma, kinaangalia hapa, hii iko sawa na hii, iko sawa na hii, na hii na yenyewe iko sawa na hii, ina nyasi inanyooka kidogo hii, si ndio? Lakini hii huwezi kulinganisha na hii, hii huwezi kulinganisha na hii na hii na hii na hii, lakini liko sehemu moja. Sana mtu ambaye yupo ndani ya imani, tena anamwamini Mungu wa kama ni Bwana Mwokozi wake, lakini ndani yake haachi dhambi. Ndivyo nakuwa na rangi hizi. Huyu ndiye Bwana ameiva, huyu kaiva kabisa, hana rangi yote mbaya, ameiva, ameiva. Ni Anakuwa hivi sasa. Sasa wewe ukiwa hivi utamchunga nani? Iwe ndani yako huna kitu, umenyauka, huna madini ndani yako. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Kwa unatakiwa mwana wa mfalme Zumaridi ujaze madini, uwe wa kijani katika ulimwengu wa roho, uwe wa kijani, ujaze vitu vya kimungu. Soma mtumishi wa Mungu.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, yeye huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi.
Mtu yoyote ambaye amekaa kwenye kweli ya Mungu, anayefanya mizaha na Mungu, hafuati sheria na itikadi za kimungu, huyo lazima aondolewe, kwa sababu hakuna kinachozaliwa ndani yake. Ndio maana kaandika mtumishi wa Mungu, kila tawi lisilozaa lazima likatwe na litolewe. Kila tawi ambalo linazaa, kuzaa ni ile kupata kitu cha kimungu ndani yako. Unapopata kitu cha kimungu, lazima kitakapokomaa utakwenda kuchunga wanadamu. Na hata kama kijakomaa, anaweza kaja mtu hapo kamshika kumwombea akapona, ukiwa bado uko kanisani, au kamfundisha akakuelewa. Sema mimi mwana mfalme. Kwa hiyo yote yule ambaye hazishiki amri za Mungu, sheria za Mungu hazifuati, huyo amekauka, huyo amenyauka, hana vitu vya kimungu ndani, kwa sababu ya kawaida na mazoea aliyoyajenga. Mazoea siku zote yanaua. Shetani alimzoea Mungu akapitiliza, leo analia usiku, leo analia na kupigika vibaya sana. Sema amina kanisa.
Amen.
Acha kusinzia. Hii injili sio kusinzia, hii inakuhusu sana. Wewe kaa hapa. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni.
Ninyi mmeshakuwa safi
Ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote.
Mimi ndiyo mzabibu, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo atazaa. Maana bila mimi hamwezi mkazaa chochote. Ndivyo ilivyo kwamba mimi ni mzabibu, kaeni ndani yangu, maana ukaa ndani yangu nifuateni, fuateni mafundisho, fuateni maelekezo. Ukiambiwa acha hiki acha, tuliza ufalme mbele za Mungu ndani ya kifua cha mtumishi wake. Hivi kama unataka utumike, yashike haya. Kama hutaki kutumika, unataka ucheze muziki hapo, basi endelea kucheza, tufuate ya kwako. Kwamba ninyi bila ninyi mitume, huyu ni Yesu sasa. Ninyi mitume bila mimi hamwezi chochote. Rudia kusoma kipengele mtumishi wa Mungu.
Amen. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote.
Mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, mtazaa matunda mengi, mtabarikiwa, mtakuwa watumishi wa ajabu, kwa sababu mmenipokea na mimi nikawapokea. Mtazaa matunda mengi, maana nyinyi bila mimi hamwezi lolote. Aliyefunga mkataba sio wewe, aliyeingia ubia na Mungu ni ZumariDi, na kipindi hicho aliyeingia ubia ni Yesu na Mungu. Mitume walikuwa hawajaingia mkataba na Mungu, kwa ni vigumu kuinuliwa bila Yesu. Yesu ndiye aliyeingia ubia na Mungu. Kwa mitume bila Yesu asingeliweza. Yesu aliingia ubia na Mungu, akafunga mkataba na Mungu. Kwa Yesu, mitume bila Yesu hakuna chochote kile ambacho wangekiweza. Ndio maana Yesu aliwaambia, ninyi bila mimi hamwezi lolote. Nikubalini mimi nikae ndani yenu na mimi nikae ndani yenu, na mimi nikae ndani yenu na nyinyi mkae ndani yangu. Hapo ndipo mtakapomuona Mungu katika maisha yenu. Pasipo kukaa ndani yenu nami ndani yangu, hamtamuona Mungu. Nyinyi bila mimi hamtaweza lolote, mtajilisha upepo, kwa sababu aliyefunga agano ni mwingine. Wewe utainuliwaje na Mungu? Aliyeingia ubia na Mungu ni mwingine. Kwa yule mwingine ndio mwenye mamlaka yote kapewa kupitia kufunga mkataba. Kama na wewe umefunga mkataba, hapo utapata vitu vya kimungu. Kama hujafunga mkataba kwa ya kuongoza agano, unavipata kupitia aliyefunga mkataba. Nielewa Bwana mfalme. Unapokea mali kutoka kwa yule aliyeingia ubia. Ukienda moja kwa moja atakwambia Wakombolewe.
Amen.
Sema amina Bwana mfalme. Ndivyo ilivyo leo. Wewe unaweza kusema leo mtumishi anacheza madhabahuni na mtafuta anayecheza. Kupitia kucheza na kamata unatulia mbele za Mungu. Mungu ana mbinu ya kumkalisha mwanadamu. Mbinu za Mungu huwezi kuzifikiria wewe. Usimjaji Mungu. Mungu ana tekniki nyingi ya kumkamata mwanadamu na kumkalisha chini yake na kumpa mafunuo. Ana mbinu nyingi. Usimjaji Mungu, mwanadamu nakosea. Sema amina Bwana mfalme. Anatafuta ni nani ambaye anapenda kucheza. Ndiye Mungu wetu, haleluya. Itafute furaha kati yako na Mungu ili usipate siri za Mungu. Itafute furaha, kubali kuelekezwa, shuka chini ya mkono wa Mungu, kubali maonyo. Sio tunakumbia maonyo eti nilikimbia niliponda madhabahuni. Lazima upigwe. Kama umeleta umbea na uzinzi, unaanikwa ili ugeuke, ili Mungu akusogelee uende mbinguni. Kama unapenda kwenda mbinguni, basi ukikosea, kula jiwe, kula ubuyu, tulia, ukandamizwe, utolewe funza ndani yako. Na unataka kwenda mbinguni, usitolee uchafu mbele za watu, tolee pembeni. Wewe pembeni unakamuliwa mbele ya manesi wako pale, daktari anafanya kazi yake pale. Manesi wote ambao wanajifunza unesi wanashuhudia, wanatolewa funza. Sema amina Bwana mfalme. Kama unataka kwenda jehanamu, basi tunakutolea funza, uking'ang'ania mng'ang'anie jehanamu ya kwako. Mimi nakutolea na kufanyia operation na kutolea uvimbe ili kusudi usije ukakuua. Tabia chafu huo ni uvimbe, tabia mbaya ni uvimbe. Uvimbe ndani ya mwanadamu lazima afanyiwe upasuaji, na daktari anapofanya upasuaji huwa sio kama yuko peke yake, huwa kuna manesi wengine pale ambao wanajifunza, wanamzunguka yule mgonjwa kupata ujuzi kutoka kwake. Sasa mimi napokutibu wewe, hapa kuna field hapa, kuna field katika ulimwengu wa roho. Kuna wengine wanajifunza kutoka kwako, wanaogopa dhambi kupitia wewe, wanaogopa uzinzi. Hii baba anaona, hii baba anatungua. Kwa hiyo hawa wanakuwa ni wauguzi wadogo wadogo, wanajifunza. Kwa unapokuwa unatibiwa, unapasuliwa, unafanyiwa operation kutolewa ule uchafu, wanakuwepo wanafunzi wanaangalia pale. Kamuliwa, tulia, jipu litolewe usaha. Pokea mafundisho, pokea, sio kukimbia. Unapokimbia ni sana mgonjwa amezidiwa, anataka kufanyiwa operation, akipita kuna fundo anatoka kitanda, anaenda nje, anachukua nguo, huyu anatoroka, huyu anatoroka, huyu anatoroka, anatoroka na ugonjwa wake, si ndio daktari? Sio anatoroka. Mgonjwa anatoroka, kaogopa kuingia theater, anamkimbia daktari wakati ni mgonjwa. Matokeo yake anakwenda kufa ndani ya wiki moja, anakata roho. Alikataa kwenda kufanyia operation kutoa uchafu ndani ya kizazi chake. Au unazaliwa ugonjwa mkubwa au kansa ya kizazi inapatikana ndani yake, kwa sababu hata kufanyia operation akakimbia. Haiwezekani, haiwezekani, no never see ndani ya nini. Wewe lala hapo utibiwe. Piga makofi. Malizia msomaji.
Amen. Hii ndiyo amri yangu, pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda nyinyi.
Pendaneni, hii ndiyo amri yangu. Yesu ambaye ni mzabibu anawaambia pendaneni, pendaneni, pendaneni. Hii ndiyo amri yangu. Amekaa nao, anawapa formula ya nguvu ya Mungu ikae ndani yao, wampokee mzabibu akae ndani yao, na mzabibu ndani ya mzabibu kuna Mungu. Ukipokea mzabibu ndani ya mzabibu.
Mtumishi.
Amen. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Hakuna upendo mkubwa kama huo. Mtu anautoa uhai kwa ajili ya rafiki zake, ambaye ni wewe. Mimi nimejitoa uhai, nimeangalia vita nilizokuwa nazo mpaka leo zimezima, lakini nimo tu kwa ajili yako nikufikishe. Huo ni upendo. Tazama ninavyoomba, kuomba mpaka koo inakauka hivi ninavyoongea kwa shida. Naomba na kuombea wewe, naombea dunia. Huo ni upendo. Kama sikupendi ningejiombea mwenyewe tu, ningekuacha wewe. Lakini kwa nini nagusa ngazi zote? Wazee wa kanisa, manabii, mitume, waimbaji, kanisa zima, ofisi, wote nawaombea. Huo ni upendo. Natoa jasho langu na mwaga jasho mpaka inakauka, linamwaika nije mpaka inakauka, koo linakauka, koo linaondoka, na kwa nakoroma tu kwa sababu ya kukuombea wewe. Huo ni upendo, kwa sababu ya pendo langu kwako.
Amen. Nyinyi ni rafiki zangu mkifanya ninayowaamuru. Nyinyi siwaiti tena watumishi, maana mtumishi hajui anachofanya bwana wake, lakini mimi nimewaita nyinyi rafiki kwa sababu nimewajulisha yote ambayo nimeyasikia kutoka kwa Baba yangu.
Umeona sasa, Mungu anakufanya kuwa rafiki. Mtumishi utabaki utakuwa mtumishi, wewe ukaijua siri ya ndani. Sio hapo nimeongea. Huwezi ukaijua siri ya ndani. Utakuwa tu mtumishi tu, Mungu anakutumia, lakini huwezi kujua ya Bwana wako, huwezi kuyajua ya ndani. Lakini ukiitwa rafiki, tunakwambia hivi, paka vya uvunguni vinatokaga, unapewa. Vinatoka, unapewa ukiitwa rafiki. Na rafiki unaitwa unapozishika sheria, unapomshika Mungu kiundani na kumpenda rafiki yako na kumpenda jirani yako, linesho kumsengenya sengenya. Sasa maisha kimerudisha sasa itakuwaje sasa kwenye kwaya sasa nini? Huo sio upendo. Kama ameajua makosa ametubu, karudisha. Tunasoma ndani ya Biblia, mwana mpotevu, si alipotea akamwacha Mungu, lakini baadaye si alirudi, si alipokelewa, si akafanya na sherehe. Sasa
Amen.
ndivyo ilivyo, tunamsoma huyu. Aliondoka akaenda kutapanya mali. Sio mali, sio hela. Mali ni vitu vya kimungu vilivyokuwa ndani yake. Hiyo ndio ilikuwa mali. Akaondoka, hata mimi nitakapokwenda kule nitaanzisha. Mali zikaenda kumuishia, maana ametoka ndani ya tawi na ametoka ndani ya shina. Alipokwenda kule akaenda kuishiwa mali. Baada ya kuishiwa mali akaparamia makanisa yasiyokuwa na Mungu, akakuta kuna nguruwe mle zinalishwa, akakumbuka mafunuo ya baba yake. Mesha tu hapo.
Amen.
Kumbuka. Anapata kwa jina la Yesu pokea, hakuna rohoni, yeye anamenya ndani ya roho yake. Mchungaji hajui kumenya andiko, yeye analimenya, analifafanua. Ni sawa na Samsoni alivyotekwa, alivyoenda kule na Delila, alipokaa ndani ya ile hekalu wakihubiri, yanamenya. Wakihubiri anawasogelea watu wa kanisa, hamna hizi ni hivi na hivi na hivi na hivi, wewe hivi na hivi, nguzo itavunjika. Huyu jamaa na kitu huyu, zikayumba nguzo, maana aliwafuata wazee, nguzo ya kanisa, akaanza kuwapa kweli, wakati yuko ndani, yuko magereza, akaanza kutema anachokijua cha kimungu, watu wakalamua, nguzo zikavunjika, wakatawanyika. Sema Sasa nguruwe ni mtu ambaye hacheui, baba yake hacheui, naye hacheui. Akasimama akajiuliza, hivi kwa nini nakula chakula kama hiki wakati kwa baba yangu kuna chakula, watumishi wanakula wana sasa, mimi ngoja tu nirudi. Sema amina wana mfalme. Malizia.
Naye Baba apate kuwapeni chochote mnachomwomba kwa jina langu. Basi amri yangu kwenu ndiyo hii, pendaneni.
Sasa na ninyi Mungu Baba apate kuwapa chochote kupitia mimi kwa jina langu Yesu. Amri yangu ni hii, pendaneni, ili Mungu apate kuwapa chochote kupitia jina langu. Huyo ni Yesu anawaambia wale, anawapa formula ili ninyi mpate kupata chochote kwa jina langu. Pendaneni ili Mungu awape. Ndivyo ninavyokuambia sasa wewe leo, hawa wa Yesu waliofaidi ni 11. Waliyasikiza mafundisho yake Yesu, wakaamua, wakapata vitu vya kimungu, wakatembea na nguvu ya Mungu ndani yao. Sasa mimi sasa hivi nakufundisha wewe ili nguvu ya Mungu ikae ndani yako, ili Mungu Baba akupe chochote kwa jina langu. Pendaneni.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.